E bwana, mdomo umemponza rais wa shirikisho la soka nchini Ufaransa Noel Le Graet, ambapo hii ni siku chache mara baada ya kumsema vibaya legend wa soka la Ufaransa Zinedine ZIDANE, ambapo rais huyo wa shirikisho la soka nchini humo amesimamishwa na hivyo makamu wake Philippe Diallo atakuwa rais wa muda wa shirikisho hilo. Le Graet anachunguzwa na kamati maalum ya Wizara ya Michezo kufuatia kashfa yake ya unyanyasaji wa kingono, lakini pia kauli zake dhidi ya ZIDANE zimemponza, huku wanasiasa na wanasoka wakimjia juu, ijapo tayari ameshaomba radhi. Kauli hizo za Le Graet alizitoa siku chache zilizopita, ambapo alianza kwa kuulizwa kuwa atafanya nini ikiwa ZIDANE atapewa kazi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, naye alijibu kuwa sijali, anaweza kwenda popote anapopataka, yeye hufanya anachokitaka, hainihusu, sijawahi kukutana naye na sisi hatujawahi kufikiria kuacha kufanya kazi na Didier Deschamps, ambapo huyo Didier Deschamps ni kocha wa sasa wa timu ya taifa ya Ufaransa. Rais huyo aliendelea kwa kusema kuwa anaweza kwenda popote anapotaka, na kama akijaribu kunipigia simu kuomba kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa sitapokea hata simu yake. Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo yamekosolewa vikali na mashabiki wa soka nchini humo, huku baadhi ya watu mashuhuri kama nyota wa PSG Kylian Mbappe na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakionyesha kutokubaliana na kauli hiyo. ZIDANE kwa taifa la Ufaransa huchukuliwa kama shujaa nchini humo, ambapo baada ya kufanikiwa kutwaa kombe la dunia la mwaka 1998 ambapo Ufaransa ilishinda kwa kuifunga timu ya taifa ya Brazil magoli 3-0. Katika mechi hiyo mkongo huyo alifunga mabao mawili na alikuwa mchezaji bora wa mechi hiyo. Mpaka hivi sasa tunangoja na kusubiri ni maamuzi gani ambayo yatachukuliwa kwa rais huyu wa shirikisho la soka nchini Ufaransa, ambapo kwa hivi sasa amewekwa pembeni na uchunguzi ukiendelea kufanyika. Kwa update nyingine nyingi zaidi, endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV.